Karibu tena kwenye mfululizo wetu wa uchambuzi wa mwenendo wa kesi wa mahakamani. Katika episodi iliyopita tuliona jinsi Mheshimiwa TunduLissu alivyoibana shahidi wa kificho P3 akionyesha tofauti kati ya maelezo ya polisi na ushahidi wa mahakamani. Na hapa leo tunaangalizia upande mwingine ambapo shahidi mwingine wa kificho P9 anakutana na maswali mazito zaidi, na kama utasikiliza kwa makini utaona kuwa hoja kubwa hapa ni moja tu. Je, ushahidi wa shahidi unaendana na maelezo yake ya awali kwa polisi? Kikao kinaanza kwa Mheshimiwa Lissu kuomba kielelezo kingine. Mheshimiwa Lissu anasema, Waheshimiwa majaji, naomba shahidi apewe kielelezo D13. Hiki ndicho kielelezo chenye maelezo ya awali ya shahidi kwa polisi. Lissu anarudi kwenye ushahidi wa jana. Anasema, jana uliulizwa unaishi wapi, ukasema unaishi katika halmashauri ya Mbeya. Je, kweli au si kweli? Shahidi anasema ni kweli. Lakini Lissu anamtaka aangalie maelezo yake. Mheshimiwa Lissu anamwambia, nenda palipoandikwa makazi usome pameandikwa wapi. Shahidi anasema pameandikwa Mwakibete. Hapa Lissu anaongeza pressure. Kwenye mstari wa kwanza kabisa, sema palivyoandikwa hapo kwamba unaishi wapi. Shahidi anasema pameandikwa Mwakibete, lakini nilivyohojiwa nilisema Mbeya. Lissu anaenda mbali zaidi, anauliza kuhusu uhalali wa maeneo hayo kisheria. Unafahamu kwamba haya maeneo hutangazwa kwenye gazeti la serikali na waziri wa TAMISEMI? Shahidi anasema sifahamu. Umeonyeshwa gazeti la serikali inaonyesha Mwakibete ni Mbeya? Shahidi akasema hapana. Kisha Lissu akatoa kauli kali, umeandika andika tu, unaingizwa chaka na mapolisi na wewe unaandika tu. Sasa hoja inahamia kwenye kazi ya shahidi. Uliulizwa unafanya shughuli gani, ukasema fundi umeme katika halmashauri ya Mbeya. Kweli? Akasema ni kweli, lakini maelezo ya polisi anasema nini? Shahidi anasema hapa nimeandika ni mkulima. Na hapo Lissu anasema kwa kejeli, kazi ni mkulima, hapo najifanya fundi umeme. Lugha zinagongana, watu mahakamani wakaanza kucheka. Lissu anaongeza kwa utani, nyie Waha wa Kigoma wajanja sana, mimi napenda watu wajanja kama wewe. Lissu anamkumbusha ushahidi wa jana. Ulisema mwaka 2024 ulivutiwa na sera za Chadema na ukaanza kufuatilia matangazo na mikutano. Sasa soma maelezo yako. Baada ya kusoma, waeleze majaji kama hayo maelezo yapo kama walivyosema hapo jana. Shahidi akasema hayapo. Lissu, uliandika, mapolisi wakakupuuza wakaandika ya kwao. Hoja inahamia kwenye matembezi ya kisiasa. Shahidi alikuwa amesema kulikuwa na matembezi yaliyoongozwa na Lissu yakianzia Uyole na kumtaja Heche. Lakini sasa shahidi akasema nilieleza ni Mnyika sio Heche. Lissu akamkumbusha, jana ulisema Heche, unataka niwasumbue majaji wa kusomee? Shahidi akasema inawezekana nilikosea. Lissu anasema kazi yangu ni kukamata watu waongo waongo kama wewe. Shahidi anajibu kwa ujasiri, hiyo unasema wewe. Sasa hoja inakuwa ya kiteknolojia. Ulisema tarehe 3 Aprili mwaka 2025 ukiwa nyumbani unaperuzi mtandao kupitia simu aina ya Samsung S8 Pro. Je, ni kweli? Shahidi akasema ni kweli, lakini Lissu anamwambia aangalie maelezo yake ya polisi. Kuna mahali umeandika kuwa ulikuwa unaangalia mitandao kupitia Samsung 8 Pro? Shahidi akasema hayajaandikwa. Lissu anasema asante, mmeuzwa na mapolisi. Hoja inazidi kuingia ndani. Ulisema uliingia Instagram. Ili kuingia Instagram lazima uwe na simu janja, akaunti na bando. Hayo maneno yapo au hayapo kwenye maelezo yako? Shahidi anasema hayapo. Ulisema uliona video ya TunduLissu na ukasema mtandao umeusahau. Ndiyo, nimeusahau. Lissu akauliza tena, kama umeusahau maana yake kwenye hayo maelezo yako utakuwa umeandika. Shahidi akasema sasa wewe unaniuliza mambo walioniuliza mawakili. Lissu akasema jibu swali langu, unanifundisha namna ya kukuhoji? Shahidi akasema hapana. Hoja ya mwisho inahusu maelezo ya muonekano. Ulisema TunduLissu alikuwa ukumbini, alivaa kombati za kaki za Chadema, tisheti nyeusi na bendera ya taifa, kweli? Akasema ni kweli. Sasa hayo yapo kwenye maelezo yako? Akasema hakuna. Msikilizaji, ukitazama mfululizo huu wa maswali na majibu utaona muundo unaofanana. Kitu kinasemwa mahakamani lakini hakipo kwenye maelezo ya polisi au kinabadilika kutoka jana hadi leo. Hii ndiyo nguvu ya Cross Examination. Si kelele, si matusi, ni kuuliza swali moja kwa moja. Haya maneno yapo kwenye maelezo yako au hayapo? Na mara nyingi jibu limekuwa hayapo.
Leo tunachambua sehemu ya pili ya Cross Examination ya shahidi wa kificho P9. Kama jana tuliangalia kuingizwa kwa kielelezo D13, leo tunaona namna kielelezo hicho kilivyotumika kama silaha ya maswali. Hii haitakuwa siku ya maswali, hii itakuwa siku ya kupima uaminifu wa shahidi mstari kwa mstari. Mheshimiwa Lissu anaanza kwa kurejea ushahidi wa jana. Shahidi alisema anaishi halmashauri ya Mbeya, lakini alipoangalia maelezo yake ya polisi, kielelezo D13 imeandikwa ni Mwakibete. Swali la msingi likawa, je, Mwakibete ni Mbeya kwa mujibu wa tangazo rasmi la serikali? Shahidi anasema hafahamu. Katika sheria, consistency ni muhimu sana. Tofauti ndogo kwenye makazi inaweza kuonekana ndogo, lakini kwenye kesi ya jinai tofauti ndogo hujenga mashaka makubwa. Hapa ndipo ukumbi ukaanza kupata msisimko. Jana shahidi alisema mimi ni fundi umeme nafanya kazi Mbeya, lakini kuna maelezo yake ya polisi imeandikwa kazi ni mkulima. Hapa tunapata mgongano wa moja kwa moja. Katika cross examination, wakili utafuta prior inconsistent statements. Ikiwa kama shahidi anasema A leo na jana B, mahakama inaanza kujiuliza lipi ni kweli? Je, alikosea jana au aliandikiwa maelezo yasiyo ya kwake? Shahidi alisema alivutiwa na sera za Chadema mwaka 2024, lakini alipoombwa asome maelezo yake kauli hiyo haipo. Hii ni tofauti nyingine tena. Kisheria, ikiwa jambo muhimu alipo kwenye maelezo ya awali lakini linatokea baadaye mahakamani, linachukuliwa kwa tahadhari. Kwa nini? Kwa sababu ushahidi wa awali huwa unatolewa karibu na tukio. Mahakama hujiuliza kwa nini jambo hili alikuandikwa mara ya kwanza. Jana alitaja matembezi yaliyoongozwa na viongozi kadhaa. Leo anasahihisha jina, anasema aliwataja watu tofauti. Anasema inaweza kuwa alikuwa amekosea. Katika kesi ya jinai, makosa ya kumbukumbu yanaweza kutokea, lakini mfululizo wa makosa huanza kuunda taswira. Sasa tunaingia kwenye hoja ya kidijitali. Jana alisema aliangalia Instagram kwa kutumia Samsung S8 Pro, lakini kwenye maelezo yake hakuna mahali imeandikwa Samsung. Hakuna mahali imeandikwa Instagram. Hakuna maelezo ya akaunti, hakuna maelezo ya bando au smartphone. Katika ushahidi wa kidijitali, chain of custody na source ni muhimu sana. Bila hayo ushahidi hubaki simulizi. Shahidi alieleza kwa kina mwonekano wa video, kombati za kaki, tisheti nyeusi, bendera ya taifa, rangi za Chadema, lakini maelezo hayo hayapo kwenye D13. Hapa mahakama inaanza kulinganisha, je, haya maelezo ni mapya au ni mambo yaliyoongezwa baadaye? Shahidi alithibitisha kuwa jana alisema Lissu alisema tutafanya vurugu na kuvuruga uchaguzi, lakini swali linabaki, je, kauli hiyo ipo kwenye maelezo yake ya awali? Ikiwa haipo, mahakama itapima uzito wake, kwa sababu katika sheria ya jinai mzigo wa kuthibitisha uko kwa upande wa mashtaka na kiwango cha uthibitisho ni beyond reasonable doubt. Leo tuliona mbinu ya kisheria inayoitwa impeaching credibility kupitia prior inconsistent statement. Maswali hayakuwa ya ghadhabu, yalikuwa ya kimkakati. Kila tofauti ndogo iliwekwa mezani: makazi, kazi, siasa, majina, simu, Instagram, mwonekano wa video. Mpaka sasa mahakama ina kazi moja, kupima kama tofauti hizi ni za kawaida au zinaondoa uaminifu wa shahidi. Katika kesi ya jinai, wakati mwingine kesi nzima inaweza kusimama au kuanguka kwa msingi wa shahidi mmoja. Swali la mwisho ni hili: je, mashaka haya yanatosha kufungua mlango wa NoCaseToAnswer? Tutafuatilia. Endelea kuwa nasi, nitaendelea kukujuza kila kinachojili huku mahakamani.